Seveline Kinya ni msichana mwenye umri wa miaka 26 kutoka kijiji cha Marathi, Imenti ya Kati, kaunti ya Meru. Tunakutana naye katika harakati za kujiandaa kabla ya safari yake kuelekea nchini China, ambapo watazuru kwa muda wa wiki 2. Anahakikishiwa kwamba stakabadhi zake za usafiri ziko tayari.
Everything is ready.
Tangu utotoni amekuwa akivutiwa na nchi ya China.
Kila kitu nilikuwa naona kutoka nikiwa mdogo mpaka nilipo grow up ilikuwa imetengenezewa China. Some of the things, even of the little things like spoons, plate, thermos, everything that I saw was made in China.
Anakumbuka mara ya kwanza alipoona picha halisi za baadhi ya maeneo ya kuvutia ya China.
Niliziona kwa televisheni wakati President Uhuru Kenyatta alikuwa ametembea China. Sasa niliona picha ya kwanza akiwa the Great Wall of China. So nikatamani kuwa huko,
Kwa kuwa hakuwa na uwezo wa kuzuru nchi hiyo, mapema mwaka huu aliona ni heri ajipumbaze kwa njia ya kubandika picha zake katika maeneo aliyotamani kutembelea.
nika request mwenye cyber ani photoshop nikiwa China. Picha ya kwanza nilikuwa Jomo Kenyatta Airport nikichukua ndege kwenda China. So after once nilifika China na nikasema I'm in the Great Wall of China.
Hakufahamu kwamba picha hizo zingevuma sana katika mitandao ya kijamii, sio tu hapa nchini, lakini pia katika mataifa ya kigeni. Baadhi walimkejeli na kumbandika katika picha za kuchekesha, ikiwa ni pamoja na hii ambapo anaonekana kutua katika mbalamwezi. Lakini huku picha hizo zikivuma na kuwa kitovu cha vichekesho, mfanyibiashara Sam Gichuru aliamua kutimiza ndoto yake.
Sikupendelea baadhi ya comments nilizoona watu wakipost kwa Facebook. Nikaona huyu ni msichana ambaye alikuwa na ndoto za kwenda China na marafiki wangu wangesaidia.
Sasa Kinya anahesabu siku chache tu kabla ya kuzuru nchi hiyo ya bara Asia. Hatimaye ndoto ya Seveline Kinya itatimia atakapotua katika uwanja wa ndege wa Beijing, mojawapo ya maeneo yanayopendwa sana na watalii nchini Uchina. Gladys Kigo, Citizen TV, Nairobi.